Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni game. Ujue tatizo la sisi mashabiki na nyinyi wanahabari, mnaamini kwamba Simba na Yanga zenyewe zimeumbiwa kushinda tu. Sasa huo sio mpira. Yaani matokeo ya mpira kuna kufungwa, kutoa suluhu na kushinda. Kwa hiyo likitokea Yanga imetoa suluhu au imefungwa, zinakuwa ni story. Yaani sio mnakuwa muamini kwamba Yanga anaweza kutoa suluhu au anaweza kufungwa. Hakuna shida yoyote kwenye football. Unapokuwa hujaamka vizuri, unaweza ukawa na timu bora, una kila kitu, lakini bahati wakati mwingine kwenye mpira ina mata sana. Kwa hiyo siku hiyo nadhani walikuwa na bahati, tulifanya kila tulichokifanya, hatujapata ushindi, basi ndio kilichotokea. Lakini kwa maana ya kusema kwamba kuna changamoto yoyote, mimi sijaiona.
Pengine Young Africans kwa siku za hivi karibuni imeonekana kwenye uwanja wa KMC mkimpiga mtu kuanzia goli 3, goli 2 plus. Ila mmeenda Meja Jenerali Isamuhyo mnatoa sare msimu wa 2023 2024 mlitoa sare pale. Na sasa hivi mmeenda kutoa sare pale.
Unaweza ukasema uwanja ule kama una ugumu fulani, si kwamba ni Yanga peke yake, kuna watu kibao wakifika pale matokeo yanakuwa hayawapendezi sana.
Upande wa pili wanashinda pale lakini.
Ni sawa kama wanashinda wanashinda wao, lakini sisi pengine labda uwanja ule unakuwa una ugumu kwetu sisi. Kwa hiyo sio sijaona tatizo. Mimi nimeona kama ni matokeo ya mpira na tunajipanga kwa sababu ya mechi nyingine ili tuweze kupambania hiki ambacho tunagombania.
Namnukuu meneja wa bado wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema mechi dhidi ya Tanzania tutamchangia Ladaki Jumaa Chasambi. Pesa iko wapi NABII Meja na keki iko wapi?
Ujue ahadi ilitolewa baada ya kuwa na furaha. Sasa mwisho wa siku kile ulichokuwa unakitazamia hujakipata, huwezi ukatoa zawadi. Ni kweli, na ilikuwa katika namna ya kutambiana. Ujue Simba na Yanga namna ambavyo wanavyoishi, wanaishi kwa kutambiana. Yani haikuwa serious sana. Yani haikuwa issue ya hivyo, lakini mwisho sina hakika.
Mlikuwa mmedhamiria Meja.
Sina hakika kwa sababu mimi sijaiona keki.
Keki ilikuwepo pale niliiona mimi.
Kama uliona uliona wewe. Lakini kilichotokea ni kwamba kwa nini alikuwa anatakiwa achangiwe Chasambi ni kwa sababu masuala ya kukogana tu, yani masuala ya kutambiana. Sasa kilichotokea matokeo hayakuwa mazuri sana. Na ukiangalia mechi ambayo jana Simba wamecheza, baada ya mechi kuisha Chasambi walimchangia, lakini ile mechi kwa mfano ingekuwa Simba amepoteza kwa maana ya kutoa suluhu au kufungwa, ile isingetokea. Kwa hiyo hizi timu kuna wakati unapokuwa na furaha ndio unafanya tukio, lakini sasa ulichokitazamia kwamba tulitazamia tupate ushindi, tumepata suluhu, sasa unafanyaje changizo? Kila mtu ametoka kila mtu ametoka pale na huzuni.
Unafanya tu.
Na ndio maana umekuja hapa umeniuliza maana Meja, mbona leo kama furaha kama imepotea hivi? Sasa furaha huaga haiji kwa sababu ya kuigiza. Furaha inakuja automatically kwamba tumecheza, lengo tulikuwa tunataka tushinde, hatujashinda, tumetoka suluhu, kila mtu kaondoka na njia yake.
Pengine Meja mara kadhaa hivi mkicheza na timu ambazo hazina udhamini wa GSM mnapata shida sana. Kuna kodi hapo, nipe kodi.
Pia siko kwenye nafasi ya kulizungumzia hilo kwamba tukicheza na timu ambazo zina hawa nguvu mbili tumewafunga mechi iliyopita.
Hazina udhamini.
Sidhani kama nao wana udhamini wa GSM. Au unazungumzia au nao unazungumza kiushabiki.
Sio ushabiki.
Kwa sababu Simba tumewafunga misimu mingapi mfululizo? Minne. Wana udhamini wa GSM.
Tutoke kwa Simba tuje kwenye
Kwa nini tutoke kwa Simba? Sasa unapoainisha timu uainishe na huyu, kwa sababu huyu naye ni mtani wetu na tunamfunga kila tunapokutana naye. Sasa unasema kwamba tunapokutana na timu ambazo hazina udhamini wa GSM huwa tunazipa tabu. Sasa huyu Simba naye ni yuko kwenye GSM.
hana udhamini.
Sasa swali lako lina mantiki kweli? Hebu litengeneze vizuri swali lako.
Pengine mkicheza na timu ambazo hazina udhamini wa GSM kwa siku za hivi karibuni, mna struggle sana kupata matokeo, na Simba akiwemo, tumweke na Simba sasa.
Sasa Simba mpaka tucheze naye ndio jibu litakuwa liko sawa. Lakini kwa sasa kwa sababu hatujacheza naye, yaani tukishacheza naye alafu ikitokea tumepata tabu ndio utakuja kuniuliza hili swali.
Zaka za Kazi aliandika katika peji yake ya mtandaoni akasema, niombee nacheza na timu yenye herufi tatu, maana yake GSM dhidi ya Pamba Jiji pale, na Zaka za Kazi alifungwa goli 1-0.
Ndio raha ya mpira wetu. Yeju mpira wetu una vitu ambavyo kwenye nchi nyingine huwezi kuvikuta. Kukogana, kuleteana mizaa mizaa ndio sehemu ya mpira wetu, na ndio maana unaona namna ambavyo ligi yetu inazidi kupendwa, inazidi kuwa na utamu sana. Anachokizungumza anazungumza katika hali ya utani kwamba si kwamba GSM ndio anasababisha mtu au ushinde. Yaani kwa mfano Yanga anashinda kwa sababu timu anazocheza nazo zina udhamini wa GSM. Hapana. Mimi siamini kwenye hilo. Mimi naamini kwamba siku ukiamka vizuri, game ikiwa kwako unashinda. Yeah.
Pengine tumalize na hili hapa. Chasambi amewacha midomo wazi upande wa pili.
Hajatuacha midomo wazi. Chasambi ni mchezaji mwenye kipaji sana na alichokifanya si kwamba ni kigeni. Ni mchezaji ambaye ana uwezo.
Mwanzo alikosea na ile ilikuwa ni kama adhabu kwa sababu angeachiwa pengine angeweza kurudia makosa yale mara mbili. Muona Chemaloni baada ya kufanya matukio mawili matatu, nadhani uongozi labda pengine labda ulimsema ulifanya saizi yale ile mizaa na masiala hana. Kwa hiyo ile Chasambi alichokifanya ilikuwa ni haki yake, kwa sababu alichokifanya maana yake ameikosea timu, ameikosesha timu ushindi. Kwa hiyo ile kusemwa, kuzodolewa kwenye mitandao kwenye nini ndio imemjenga. Kwa hiyo angemwacha, maana yake kuna siku nyingine angeona ni swala la kawaida tu kufanya vile. Kwa hiyo
Kwa hiyo nanyi mmechangia kumjenga Chasambi, ushirikiano.
yeah, of course yes. Sasa unafikiri bila kumsema mtu hawezi kunanili? Ina maana watu, yani upande wetu sisi tungekuwa tumenyamaza kimya na upande wa Simba ungekuwa umekaa kimya, maana tayari ungekuwa hujamtengeneza mtu. Unaambiwa ukupigao ndio ukufunzao. Kama hujapata misukosuko kama hiyo huwezi ukawa imara.
Pengine Meja wakikosa ubingwa upande wa pili utajuta kweli?
Siwezi kujuta kwa sababu hakuna kipi ambacho Simba wamekifanya kwa sababu ya, yani watakifanya kwa sababu ya kupata ubingwa. Mimi sio kujuta tu. Nitajisikia vibaya nitakapoona Simba wamepata kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho CRDB
Yani la Confederation ile. Wakikamata ndio nitafikiria kwamba pengine labda sikufanya uamuzi sahihi. Lakini siwezi kujuta kwa sababu kilichoniondoa Simba si kupata makombe, makombe walikuwa nayo. Yani progress haipo pale kwenye ile timu. Yani ni timu ambayo unaona ni kama kikundi tu cha watu. Sababu huwezi ukawa na klabu ambayo hata jengo halina.
jengo analo
Jengo la biashara hivi unamtoa mtu kutoka pengine labda National Hall, unamwambia twende kwenye klabu ya Simba, unampeleka wapi?
Masaki,
Sasa Masaki ndio makao makuu ya timu.
si ndio kuna vikombe?
Ndio hilo tatizo sasa. Hilo tatizo. Tatizo lingine ni namna ya kusajili wanachama, kwa sababu hii timu ili uweze kujiita wewe ni mwenye timu lazima uwe una share. Sasa share maana yake unakuwa mwanachama. Sasa klabu ya Simba ina takriban miaka 10 na ngapi haijasajili wanachama mpya. Sasa hivyo vitu pengine wakivitengeneza ndio utakuja kunihoji, bwana vipi unajuta? Mimi sijaondolewa Simba kwa sababu, yani sijaondoka Simba kwa sababu Simba haipati matokeo. Simba inashinda, inaweza ikapata kombe la ligi ikapata wapi, lakini wakirekebisha hivyo vitu, yani wakarudisha makao makuu ikawa pale Msimbazi, alafu wakatengeneza utaratibu wa kuingiza wanachama, utakuja kunihoji kwamba unajuta labda hapo. Lakini kwa sasa naona sio klabu ya mpira, ni kama kikundi cha watu wamejikusanya kusanya tu kwa ajili ya kulendea jambo.
Okay, shukrani.
Asante.
Jenerali Isamuhyo sare Young Africans anaambulia mfupa mgumu kabisa.
Ndio maana mara nyingi ninapoongea nasema kila mtu ana lengo lake. Lengo lao ilikuwa furaha yao ya Chasambi, sio kwa ajili ya kwenda ushindi, kwa sababu siku zote watu wa mpira wanakwambia kabla siku moja kabla ya mechi unatakiwa ukafanya mazoezi ule uwanja upate kujua uko katika hali gani, upige mipira mirefu au utumie pasi fupi kulingana na uwanja ambavyo umeupitia na wachezaji wamefanya mazoezi pale wakajua mnafanyaje. Wao unasikia Yanga siku ya mwisho kabla ya mechi kuamkia waligoma kwenda. Kwa hiyo malengo yao ilikuwa ni Chasambi, kwa hiyo walihitaji wastahili ile sare. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Kila mtu na malengo yake. Ukiuliza sasa hivi wanakwambia tutakutana tarehe 8, maana ligi imeshaisha. Mnachowaza tayari ubingwa wenu ni kumfunga Simba tarehe 8. Kwa hiyo kila mtu na malengo yao. Wanakaa maafisa wakubwa kabisa kwenye timu wanakaa wanadili na Chasambi, wanachapisha jezi. Kwa hiyo mimi hainihusu. All in all niko kileleni, goli 3 safi, kila mtu na malengo yake.
Pengine wanalalamika sana, nalia wanasema mechi zao mnazicheza sana nje ya pitch.
Yani mimi ndio maana mwanzo kabla ligi haija, yani ndio inaanza mwanzo mwanzo nilisemea kuna milio itatoka. Nadhani milio yenyewe bado haijatoka ile yenyewe. Yani milio hiyo ndio kwanza nusu ya dawa ndio imewaingia, wanatoa milio. Hiyo ni milio ya kufeli kwa sababu hawana jipya. Kila mtu anacheza kwenye ligi humu, kila mtu yuko humu. Ukiona analalamika namna hiyo, ujue anachokitarajia amefeli. Ni kweli wamefeli kwa sababu waulize nini wameshindwa kwenda kufanya mazoezi siku ya mwisho Meja Isamuhyo. Ni kwa sababu ya mambo ya imani za shiriki. Kama una imani za shiriki utawaza hivyo, hutopata maendeleo. Watu wengi wapo, unamwona mtu anafanikiwa unaanza kusaza si Freemason si nini. Pambana, fanya jitihada, mambo yanaonekana. Sisi tumepoteza, tumetoka suluhu Fountain Gate, tukajipanga, tukagundua kosa ni nini, kwamba tulicelebrate mapema, tukaenjoy mechi. Baada ya mechi ya Tabora tukapoteza consistency ya mchezo. Kwa mwisho wa siku tukasema tutulie na mchezo. Umeona jana inavyofanyika. Kocha Fadlu Davids kawaambia watu maliza game kipindi cha kwanza, wamelinda dakika 10 za kwanza, wakalinda dakika 20, wakalinda dakika 30, dakika 15 zimekuwa za moto kwa Prison. Tumepeleka moto ambao unafaa. Baada ya pale wachezaji wakawa, sababu mechi zinafuatana, alafu Prison wanacheza compact sana, umeshapata matokeo, asije wachezaji wakaumia, mechi zinafuatana. Kwa hiyo tukatuliza timu, tukaangalia. Kwa hiyo kila mtu na lengo lake. Wao wanacholalamika kusema tunaicheza, kwani wao wanacheza ligi ya wapi?
Ligi hapa hapa.
Kwa nini walegoma kwenda kufanya mazoezi mechi ya siku moja kabla ya game pale nani Meja Isamuhyo?
Wanaogopa.
Wanawaza shiriki. Kama unawaza shiriki na wewe uko umumu, shiriki na wewe hiyo shiriki. Yeah.
Pengine anachokifanya Elia Mpanzu ni dhahiri shahil kuwa ndio maana mlikuwa mnasubiria kwa miezi mitatu.
Ndio maana tulileta mtu pale mbele, namna ambao unaona namna wanavyofinyanga wapinzani, namna mara wanavyowakusanya, anafunga lile goli, ana beki zaidi ya wanne. Sawa, wako upande ule ule kwa wakusanya, na walijaribu hata kocha wa Prison nadhani ameangalia game karibu zote za Simba, naona kwa sababu playmaker sasa hivi ambaye pale mbele analeta shida ni Mpanzu, na walijaribu Prison kumuumiza atoke, kwa sababu lengo ndio mpango uliokuwa nao Prison.
Walikuwa wanataka umuumize.
Mpango ulikuwa wamuumize atoke ili wapate kufanikiwa mpango wao, lakini wamejifanya jitihada, majaribio karibu manne. Nafikiri refa jana hakuwa makini, anatakiwa atembeze kadi kwa wachezaji wa Prison. Walicheza makusudi kabisa kwa ajili ya kumuumiza Mpanzu, lakini mpango wao ukafeli na Mpanzu ndio kawaumiza, kwa sababu ukiona mbele pale magoli yote ni yeye alikuwa anasachi. Mwisho wa siku unatawanya mzinga wa nyuki, inabaki asali, tunalamba tunatulia. Mambo mazuri.
Upande wa pili wanalia sana na refa kuwa kuna favorite nyinyi mnapata kwenye mechi zenu dhidi ya marefa.
Mimi nasema ni pati yao marefa nao muda mwingine, kwa sababu mechi haiwezi kuisha tukawasifu kina Mpanzu, ukamsifu Shomari Kapombe, usimzungumzie refa naye alishiriki mchezo. Kwa muda mwingine ni pati yao, acha wazungumzie. Unaposema hivyo, yani swala la refa mimi sitaki, tusiwe wanafiki. Unaona juzi watu wanalalamika mechi ya Namungo na Dodoma. Kwa hiyo kila mtu kwenye ligi hii masuala ya marefa ni ya kila mtu. Usizungumze tu kuhusu Simba, hata wao wamefunga magoli ya mkono. Juzi unaona wanalalamika ile goli la Namungo kwamba wamepewa penalti, walishika wao Namungo. Lakini kuna goli msimu miwili nyuma nafikiri Mayele mechi na Ruvu Shooting nafikiri Mayele alishika yeye mpira na ikawekwa tuta, watu wakafunga. Wanapoteza watu kumbukumbu. Mimi nasema tuisiki kwenye maisha haya. Tukisema tutafute risiti na makablasha, matatizo ni mengi kila sehemu. Tucheze mpira kwa sababu mpira ndo maana unahesabika kwamba ndo maana hata goli zake ni tofauti na basket. Kwa hiyo mwisho wa siku hauwezi kuwa clear. Hao walioweka VAR mpaka leo bado wanalaumiana, wanajishauri watoe VAR au waendelee nayo. Kwa hiyo mpira, tucheze mpira. Ukicheza mpira nadhani matokeo utayapata tu. Sio swala kulalamikia. Haya, wanalalamika na Simba kwamba marefa wameenda Meja Isamuhyo wamesuluhu. Simba na usikaji.
Aliwanyonga sana Arajiga anasema.
Kwa nyongaje wamefunga goli imekataliwa.
Maamuzi yake mengi.
Wamefunga goli imekataliwa. Kama forward wewe na goli unashindwa kufunga, Arajiga anahusikaje? Yani kwamba wewe umefunga Arajiga akakataa, au umeenda kwenye boksi umepigwa mtama ambao unatakiwa upewe penalti, Arajiga amekataa. Kwa muda mwingine ni hadithi za kuchoka. Yani hao watu wa wenzetu wa Yanga wamefeli, na ndio maana unaona issue ya Chasambi waigeuza kama habari, na wauliza leo wamechapisha jezi, wanajisikiaje wachezaji wa Yanga? Ikiwa pale wamesajiliwa wachezaji wana majina makubwa, leo hii unakaa mtu eti jezi za Chasambi ziko madukani. Leo unavaje mshabiki wa Yanga jezi ya Chasambi ambaye ni mchezaji wa Simba, ikiwa pale una wachezaji wa maana ambao wana umuhimu kwako, hamvai jezi hizo? Wao wenyewe wanatawanyika, wanatoka kwenye mchezo bila sababu ya msingi. Chasambi karudi mchezoni na tumemwambia wewe ni kijana, makosa ya kimchezo. Simba ni timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira, hatuko kwenye bla bla, hatuko kwenye propaganda. Wao walitengeneza hizo propaganda. Baada ya Chasambi kufunga, propaganda inafanya nini? Wamekwama, kwa wamebaki tu kama mbwa aliyefukuza amekosa kitoweo, kabaki anahema, ameachama, hana la kufanya. Simba tunaendelea. Shomari Kapombe, good performance. Assist mbili kwenye ubora uliokuwa safi. Wameleta kina yao, wameleta kina nani, wajaribu kupambanisha na Kapombe. Simba ndo brand ya mpira. Nishasema mimi kila mtu ndo anatakiwa kuiga kutoka Simba, kwa sababu wachezaji wote wanaletwa beki mbili wanasema Chapombe, cha Kapombe, Kapombe. Anapambana na Kapombe, anapambana na Kapombe. Yuko wapi yao? Hatumuoni. Wameleta watu wengi wanatoa mfano huu. Lile ni somo. Ndio maana wakati tumeingia robo finali nikasema watu wa mitaala ya elimu wakae watulie. Simba ni somo kubwa ambalo linaweza likawasaidia wanafunzi wanaosoma mambo mengi kwa ajili ya mafanikio, utulivu na kuzingatia nini unakifanya mbele ya safari.